Labda wewe utakuwa umesahau, lakini miaka 2 iliyopita niliwahi kupigia simu, mlikuwa mnaenda Singida na Hanscana kufanya video, na ndio ilikuwa ni video za kwanza kwanza, hakuna mtu ambaye anamjua Hanscana, au sio?
Yeah, sure. Hanscana, yeah, sure.
Nadhani utakuwa umesha, lakini utakuwa unakumbuka mlikuwa kwenye basi, au sio?
Nakumbuka vizuri sana. Yeah.
Sasa hivi unamuona Hanscana amekuwa director huyu mkubwa ambaye sasa hivi kila msanii anapenda kufanya naye kazi, au sio?
Yeah, man. Yeah.
Sijui unajisikiaje kuona kwamba mtu ambaye ulimwamini katika, kwa sababu alikuta kuwa msha mkubwa kabisa.
Hatua za awali kabisa. Yeah, mimi nilikuwa niko kwenye nafasi nzuri.
Yeah. Unajisikiaje kumuona amekuwa mkubwa hivi?
Kwanza ukiacha anavyojisikia yeye mwenyewe anajua mchango wangu kwake. Ana respect, ndio maana niseme ni kama mzazi ambaye amemlea vizuri mwanaye kwa kumjali anachotaka na kwa kumwamini. Sasa hivi mimi nakula matunda yake pia. Nafanya naye kazi, tunatumia hela sawa, lakini tunatumia hela wote mimi na yeye katika kuhakikisha kazi yangu mimi inakuwa na ubora, inakwenda sehemu nzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi nashukuru Mungu, nasema kwa kumjali Hanscana wakati ana hustle imeniletea faida kubwa sasa hivi ambapo ipo kwenye nafasi nzuri, kila mtu anajua Hanscana ndo director sawa sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Sasa baada ya ngoma ambayo of course Hanscana ndiye alishoot ulifanya na Mr Blue, kuna mabadiliko fulani tuliyaona mle na ulijaribu kuimba, sio kuimba kama wanavyoimba wengine, but ki hip hop zaidi.
Yeah, na Mr. Blue, yeah. Yeah, sure, yeah.
Huyo ni Darasa mpya ambaye tumtarajie tena katika project zingine au?
Nilisema mwezi wa awali kabisa ya mwaka jana kwamba siwezi kuendelea ku rap Sikati Tamaa, siwezi kuendelea ku rap Nishike Mkono. Ni vitu ambavyo nilitoka navyo nikaja kila mtu akanijua, kwa time inakwenda. Sasa hivi ni mwaka mwingine tena, mwaka jana ilikuwa mwaka mwingine. Kama nitaendelea kufanya vitu vile vile, inamaanisha mimi sio msanii ambao najua nini nafanya au najua wapi nakwenda.
Yeah.
Nitakuwa ni mtu yule yule wa mwaka juzi, mwaka jana, itapoteza hata heshima na mwendelezo wangu mzuri wa music.
Sawa sawa.
So natakiwa kuchange. Mwaka jana nimetoa nyimbo na Mr. Blue, nyimbo na Nay wa Mitego na vitu kama hivyo, zina mabadiliko makubwa kutoka kwenye Sikati Tamaa na Nishike Mkono.
Yeah. Kweli.
Vile vile mwaka huu tayari hapa tunavyoongea tayari kuna video ambayo ameshoot Hanscana, nimefanya nyimbo na Rich Mavoko. Video iko tayari, audio iko tayari, tunasubiri nilikuwa nafikiri nasubiri michakato ya kamati kama hizi ambazo vikao tumehudhuria vya wasanii, tuone mwafaka wa game yetu ni nini, then nitoe nyimbo nikiwa najua kabisa natoa nyimbo kwenye mazingira gani.
Yeah. Yeah.
Kwa na hiyo nyimbo iko tayari mwezi huu wa kwanza, muda wowote nitaitoa.
Okay.
Bado nitarudi kule kule kwa Hanscana, nitasema shukrani za pekee, amefanya kazi kubwa, tumejitoa kutengeneza video yenye ubora mzuri. Rich Mavoko nimefanya naye kazi na producer Aba ambaye ni upcoming producer amefanya kazi nzuri. Kwa changing kwenye game yangu ni kubwa sana, kutoka kwenye video mpaka kwenye audio ambazo zitakuwa zinatoka na watu wategemee hivi.
Yeah. Yeah. Kila la heri mwanangu.
Asante sana.
Thanks.